Mtu aende kwa mganga, huoni haya ya kumpokonya Mungu haki yake aliyosema Mungu juu ya kila jambo ni muweza. Wewe mengine umwambie hili uwezi, hili nitampelekea huyu. Tuwateni ushirikina. Unaweza ukawa ni Muislamu, wasali, wafanya kila kitu, ni Muislamu, lakini una mambo ya ushirikina unayafanya ambayo ni shirki ndogo. Shirki ndogo kama nini? Una riaa, lakini huwezi kubakia kwenye Uislamu na ukawa una shirki kubwa, haiwezekani. Utabakia kwetu kwa wasiojua, au utabakia kwa udhahiri wa watu. Kivipi? Sisi tutakuona hapa msikitini na kanzu kubwa kuliko kimo chako na msahafu unaobeba unaosomea mkubwa sana, lakini maadamu wafanya mambo ya shirki ambayo ni shirki kubwa, basi utabakia wewe ni Muislamu kwa wale watu wasioelewa yale mambo, lakini kwenye faili za Mungu wewe si nani? Wewe si Muislamu, hakuna shekhe. Lakini sasa haya maneno yakizungumzwa watu waona makubwa. Mungu mwenyewe ndiye alioileta, na alipoileta alitaka abudiwe peke yake, ategemewe peke. Kisha huoni haya ya kumpokonya Mungu haki yake aliyosema uduuni astajib lakum, aliyotangaza kwa kusema inna Allah ala kulli shay'in qadir, Mungu juu ya kila jambo ni muweza. Huoni haya aliyetangaza kwamba yuwaweza kila jambo, wewe mengine umwambie hili uwezi, hili nitampelekea huyu. Hulioni kama ni zito hilo? Waona zito kitola darasa. Tuwateni ushirikina kubwa na ushirikina ambao ni mdogo.